Nani alikuwa anabebwa na marefa, nani alikuwa abebwi na marefa. Ukisikia mlio, ukisikia sehemu kuna mlio, ujue hao walikuwa wanufaika wakubwa sana na waamuzi. Mechi mbili kadi nyekundu mbili. Ukiona timu yako imecheza mechi mbili kadi nyekundu mbili, basi ujue timu yako haina nidhamu.
Hilo.
Timu imejaa wengi wauni, timu inaongozwa na shabiki. Hakuna timu duniani inaongozwa na shabiki.
Sijakuelewa hapo Nassoro. Timu gani inaongozwa na shabiki hiyo?
Simba inaongozwa na shabiki.
Kivipi?
Katiba mpya BMT juzi wanaongea BMT. Sawa? Hawa kina Magoli hawajulikani. Magoli akiongea sasa hivi kama kaongea shetani wa Yanga. Magoli akiongea sasa hivi kama kaongea nani tu malaika. Ya, mimi naona tunaenda kushinda goli nyingi. Kwa sababu goli nyingi mimi takribani mechi zote nimeangalia. Hakuna timu inaopushi kwenye ligi kama Yanga Afrika.
Asalamu alaikum mwanamichezo, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana Bongo Headlines kwa ajili ya kupata taarifa za kimichezo na mwendelezo wa taarifa hizi. Nipo na Nassoro Yanga kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejiri kunako michezo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri. Tunawaambia ndugu zetu wanatuangalia. Sawa, tumerudi tena mwezi wa Ramadhani. Nilikuwa kila nikiongea nilikuwa nawaambia kuna mtu mmoja anaitwa Blaza 10, anapatikana Kariakoo, anapatikana Magomeni, sawa, na anapatikana Kagera. Huyu bwana anauza tende design zote. Sasa kutokana anauza tende design zote, bado zipo zinapatikana mpaka sasa hivi. Ila sasa hivi tumekuja na staili nyingine mpya. Tumefungua kiwanda cha Arua ambazo zinapatikana Arua mchanganyiko na zabibu. Siushelewa. Kwa wale wenye mashughuli, sisi Waislamu tunajua kuna shughuli nyingi zinatumika Arua. Sawa? Zinapatikana Magomeni. Wasiliana na sisi, sawa, tutakwambia wapi Arua zinapatikana. Blaza Teni kawajalia Watanzania upande wa huku Tanganyika. Tulikuwa hatuna kiwanda cha Arua. Sasa hivi kiwanda cha Arua Tanganyika kipo. Kipo Magomeni pale Blaza 10. Ukitaka wasiliana na sisi, tende utazipata kwa Blaza 10 design zote. Pili, kuna tende Tanzania haijawahi kufika. Sasa hivi imefika, ambaye Mtume Muhammad akiwa anaumwa, Mtume Muhammad akiwa anaumwa alikuwa aende hospitali na wala hanywi dawa za mitishamba. Kuna tende dawa ndio alizokuwa anatumia Mtume Muhammad. Sasa hizo tende dawa zipo ndani ya ardhi ya Tanzania. Wasiliana na sisi, tutakuonesha tende zinapopatikana.
Anapatikanaje Nassoro Yanga?
Blaza Tende anapatikana, wasiliana na mimi.
Anapatikanaje Nassoro Yanga?
Nassoro Yanga 0657 91 98 57, namba za WhatsApp. Sawa, namba za kawaida 0765 54 51 15. Popote ulipo ukihitaji unaletewa mzigo.
Sawa, Nassoro Yanga amemaliza kama hivyo kwenye masuala ya tende. Haya, sisi tunaelekea kunako michezo na kwenye eneo ambalo Nassoro Yanga anazungumza kwa umakini mkubwa na kwa uweledi mkubwa. Nassoro, tumemsikia Zaka za Kazi akisema ya kwamba video support imekuja kwa ajili ya kutusaidia kwenye ligi yetu, lakini kuna baadhi ya timu zinalalamika. Hawa wanaolalamika hatujui wanalalamikia nini, pengine ndo wale waliokuwa wananufaika na yale mangamngamu yaliokuwa yanatokea msimu uliopita, yani kupendelewa na marefali.
Kwanza mimi naibariki shirikisho kuleta video support kwa sababu madudu yalikuwa mengi sana kwenye ligi yetu, na ukitaka kujua haya madudu tulikuwa tunayaongelea sasa hivi yanaenda kuonekana. Nani alikuwa anabebwa na marefa, nani alikuwa abebwi na marefa. Ukisikia mlio, ukisikia sehemu kuna mlio, ujue hao walikuwa wanufaika wakubwa sana na waamuzi. Timu yenye disiplini, timu ambayo ina kocha bora haiwezi kaenda mechi mbili na kadi nyekundu mbili.
Haiwezi kaenda
mechi mbili kadi nyekundu mbili. Ukiona timu yako imecheza mechi mbili kadi nyekundu mbili, basi ujue timu yako haina nidhamu. Na nategemea mechi inayofuata wanaenda kuchukua umeme mwingine.
Kwa nini unaona hilo?
Timu imejaa wengi wauni, timu inaongozwa na shabiki. Hakuna timu duniani inaongozwa na shabiki.
Sijakuelewa hapo Nassoro. Timu Gani inaongozwa na shabiki hiyo?
Simba inaongozwa na shabiki.
Kivipi?
Katiba mpya BMT juzi wanaongea BMT. Sawa? Hawa kina Magoli hawajulikani. Ni mashabiki. Mwenye kiti chake Murtaza Mangungu.
Kwa hiyo anapoongea Magori ni sawa na Nasoro.
Magoli anaweza kaongea kama kaongea Meja tu.
Huyu Nabii Meja.
Magoli akiongea sasa hivi kama kaongea shetani wa Yanga. Magoli akiongea sasa hivi kama kaongea nani tu malaika. BMT haimtambui nani kwenye Simba. Sio mimi. BMT haimtambui, katiba mpya haimtambui.
Simba watakuwa hawako sawa na wewe kwa maana wanamtambua kama kiongozi wao.
Sio mimi. Bado watakuwa hawapo sawa na serikali. Kwa sababu BMT ndo ametoa vigezo hivi, sio mimi. BMT hawaujui ule upande, wanajiita nini? Kamati ya nini?
Bodi ya wakurugenzi.
Wenyewe wanajiita bodi ya wakurugenzi. BMT hawatambui wale. Katiba mpya hiyo bodi ya wakurugenzi bado mpaka waende kukaa kwenye mkutano mkuu. Mpaka leo Simba wamekaa mkutano mkuu.
Kuwepo mkutano wa dharura ulioendeshwa na Mangungu Murtaza.
Si waliuvunja?
Batili.
Si batili? Leo wale wanakaje? Ndio maana nikakwambia timu inaongozwa na wauni. Si ushaelewa? Sisi ukimzungumzia Engineer Hersi ni mwanachama wa Yanga Afrika. Unaenda kumfuata Arafati ni mwanachama wa Yanga Afrika. Ukimzungumzia Marume, nilikwambia Marume maana yake unamjua. Kawaambie Simba jina hilo wanaliogopa, wanataka hata kulisikia. Marume mwanachama wa Yanga Afrika wewe. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunaongozwa na viongozi halali. Hata serikali wanawatambua. Na ndio maana unaona unaipata timu bora, unapata wachezaji wenye nidhamu, mashabiki wao wakienda kuangalia boli, sawa, wanafurahi, wanatoka, hakuna mtu anakuwa na manunguniko. Zaka za kazi anaangalia video support tu. Ila mimi namshauri kabla hajaangalia video support, arudi nyuma. Mashabiki wao Mtwara wanaongea nini? Sababu mimi ukiniambia Azam ana mashabiki ndani ya ardhi ya Tanzania, mimi sikubali mpaka naingia kaburini.
Yupo mwenezi
She wangu sio mwenezi tu, mtu wa kwanza kupenda Azam alikuwa Majogoo, kweli si kweli?
kabisa.
Leo karudi nyumbani kwao, hajarudi.
Karudi.
Kwa hiyo hata mwenezi muda wote anaweza kurudi kwao. Ukimwona shabiki yoyote anayeshangilia Azam imempeleka njaa, sio shabiki kweli, hana mapenzi ya dhati na Azam. Leo jana kama umewasikia timu ya Azam jana imeshinda, haijashinda?
Imeshinda.
Sasa wao wanakuambia benki hawamtaki. Haujasikia?
Zinasikika kwa mbali.
Zinasikika?
Kwa mbali.
Ndio zimesikika hizo, kama zinasikika kwa mbali. Ndio maana nikakwambiaje wale mashabiki maslahi. Sawa? Mimi leo sipo Yanga kwa ajili ya maslahi. Nipo Yanga, naipenda Yanga Afrika. Francis Kifuku anaiongoza Yanga marehemu. Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahala pema peponi. Mzee wetu ameitendea haki Yanga Afrika, ametumia hela zake nyingi kutumia Yanga Afrika. Sisi tulikuwa tunatoka Kinondoni tunakuja kwa miguu Jangwani kuangalia. Francis Kifuku ndo mtu wa kwanza alianza kualiza Simba. Hawa waliopenda mpira juzi hawajui. Simba walimtoa mtu anaitwa Ramadhani Waso. Shehe wangu walimchukua anaenda Ubelgiji, wakampeleka mpaka airport pale Ramadhani Waso kapanda mpaka kwenye ndege. Jioni Francis Kifuku anafika na Pajero shamba la bibi, anashuka Ramadhani Waso. Huyo Francis Kifuku, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Sisi tunamuombea huko alipo, Mungu ampokee vizuri, ampunguzie adhabu ya kaburi. Shehe wangu, Man City ya Tanzania jana imemaliza mechi. Man City ya Tanzania jana imemaliza mechi. Kama ukimsikia mtu hataki Yanga iitwe Man City, kaambia akaite timu yake. Yanga ndio timu peke yake mpaka sasa hivi ndani ya ardhi ya Tanzania. Amecheza mechi mbili, amescore goli 7. Hii ni rekodi inaenda kutengenezwa na Yanga Afrika. Amecheza mechi mbili, amescore goli 7. Na kila baada ya mechi Yanga anaongeza idadi ya magoli. Tulianza ngao ya jamii, tulimfunga shangazi yetu goli 1. Tulivyotoka kumfunga shangazi goli 1, tukaenda kucheza ligi mechi ya kwanza Tulienda kukutana na ndugu wa shangazi. Ndugu wa shangazi akaenda akachukua goli 3. Jana tulienda kukutana na shemeji yao. Jana tulienda kukutana na shemeji yao. Nakwambia kwa nini kosi shemeji yao. Ligi mbili nyuma, kila shabiki wa Simba na viongozi wa Simba walikuwa wanakuambia Yanga inaharibu ligi, GSM anadhamini timu nyingi. Sasa hivi hakuna timu inadhaminiwa na GSM zidi ya Yanga, kweli si kweli?
Na Mashujaa
Kawaangalie Mashujaa kama mwaka huu anavaa jezi na chata GSM. Kawaangalie. Ila sisi jana tumekuambia tumeenda kuwafunga mashemeji. Kosi jezi yake na alama nani?
ina alama ya PMBet.
Na Mo ipo.
Yupo na Mo pia.
Mo yupo. Simba Mo yupo hayupo?
Yupo.
Huyu mtu na shangazi yake au sio? Kwa hiyo shangazi kapigwa na shemeji kapigwa. Hao ndo Yanga Afrika. Kwa hiyo anaokuja atie nywele zake maji.
Pale mwanzo ulivyokuwa unaniambia kuhusu uongozi wa Simba, pengine
Simba hawana viongozi. Kiongozi ni Mangungu peke yake. BMT hawa watambui hawa watu. Wewe mbona unang'ang'ania kina magoli hawamo?
lakini Nassoro, huenda haya yanayotokea tunaosikia places zinaitishwa na influencers wa Simba ama mashabiki wenye ushawishi yanasababishwa na haya.
Ya, kwa sababu gani? Simba sasa hivi unaona kuna vurugu. Kisugu kaongea kivyake, ukienda kwa Dr. Mo kaongea kivyake, ukienda Mandala kaongea kivyake, ukienda kumkuta Mnandi kaongea kivyake, kwa sababu inasababishwa hakuna uongozi, wanaongoza wauni. Kama ungekuwa na uongozi ambao serikali unawatambua, hizi vurugu zisingetokea. Mpaka juzi Simba wametimiza watu 7 kupeleka polisi.
Watu 7 wameshaenda polisi.
Ya Mchome Mapovu alipelekwa polisi na Simba. GB 64 alipelekwa polisi na Simba. Mnandi alipelekwa polisi na Simba. Sawa. Shabiki wa Kafu alipelekwa polisi na Simba. Si ushaelewa? Tunakuja mchungaji alipelekwa polisi na Simba. Muhindi juzi kaenda. Ndugu yangu Marinya sijui kama katoka au hajatoka. Central ndio timu inaongoza Tanzania kupeleka mashabiki kupelekwa polisi. Ndio timu inaongoza kupelekwa polisi. Kama kungekuwa na uongozi already, uongozi unatambulika na BMT, isingefikia hatua kupelekana ndani, kwa sababu mambo wanayoongea yanaongeleka wenyewe kwa wenyewe. Shehe wangu, hata wewe ukikaa na mwanao, kama ukishindwa kumweka chini mwanao akuelewe, polisi sio solution. Ndio unazidi kwenda kumharibu, kwa sababu akienda kule, sawa, ataambiwa hili halifai, hili linafanyaje? Linafaa. Kwa hiyo akija atakuja kutiririka zaidi vile ulivyomfikiria wewe, sababu atajua hapa nitakuwa nimekosea, kumbe nikipiga huku sikosei, kuliko kukaa naye mwenyewe. Mimi niliwashauri hizi kesi za kukaa nao wenyewe, angalia uongozi wa Yanga Afrika, sio tunausifia tu peke yake kwenye maendeleo ya mpira. Hata kama watu walikosana hapa kipindi cha hapa mechi ya mashabiki, si tulikosana kama unakumbuka. Huyu anaongea kazulumiwa, huyu anaongea haiwezekani. Tunamzungumzia hapa mtu anaitwa Ibrahim Samuel, unamjua wewe?
Fahamu.
Huyu mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika. Alivyoona ule mzozo akaenda kumfuata mzee Mgonja. Mzee Mgonja tukimzungumzia, maanake unamzungumzia nani? Unamzungumzia mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akaitwa na mzee Msumi, tukaitwa wote vijana ndani. Shida wapi? Wamesikilizwa upande huu, ukasikilizwa upande huu, ukasuluhishwa. Watu wote wakatoka kuimba nyimbo moja. Kwa mimi nawashauri hawa wasimamizi wa Simba, maana kuna wengine sio viongozi, maana BMT hawatambui. Hawa wasimamizi wa Simba, solution sio watoto kuwapeleka polisi. Solution klabu mnayo. Ita upande huu, ita upande huu. Mnasikiliza huku, mnasikiliza huku. Baadaye nyinyi viongozi mnakaa chini, upande gani umekosea? Mpira ni fair play, mpira sio kupelekana polisi. Polisi kama kuzuri mpeleke mwanao.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya JKT Tanzania. Nini ambacho unakiona kwa upande wa Young Africans?
Ya, mimi naona tunaenda kushinda goli nyingi. Kwa sababu goli nyingi, mimi takribani mechi zote nimeangalia. Hakuna timu inaopushi kwenye ligi kama Yanga Afrika, ambayo wanapushi muda wote wanakuja.
Si ushaelewa? Na kama una mabeki masiala masiala, basi unaweza ukaenda kupigwa gari ka goli. Si ushaelewa? Na nasema tunaweza kwenda kushinda goli nyingi kwa sababu tumeanza kumpiga shangazi yetu goli moja, tumekuja kwa Namungo goli tatu, jana tumepata goli nne. Kwa hiyo anaokuja ajiandae. Yanga unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Tunaangalia umekujaje. Kama umekuja unahitaji dozi nyingi utapewa dozi nyingi. Kama umekuja unahitaji dozi kidogo utapewa dozi kidogo. Hiyo ndo staili ya mwaka huu tuliokuja nayo. Unavyokuja ndivyo unavyopokewa.
Mimi nikushukuru sana Nassoro Yanga.
Hakuna shida, ila tunawaambia kama kawaida tumefungua kiwanda cha Arua. Kipo Magomeni hapo. Wasiliana na sisi, namba tayari nishazitaja, zitapatikana. Tuna tende zote, tuna tende kavu, tuna kila design ya tende. Hadi tende dawa alokuwa anakula Mtume Muhammad kipindi anaumwa zinapatikana kwa Blaza Teni. Kariakoo utamkuta mtaa Mkunguni, utalikuta duka limeandikwa Blaza Teni. Magomeni, soko kubwa la Magomeni, utaenda kuona sehemu bao limeandikwa Blaza Teni. Kagera ukienda utaenda kukuta bango limeandikwa Blaza Teni. Yoyote unahitajika, tunakuomba kama Muislamu, Mkristo unahitaji tende au arua, njoo madukani kwetu upate ladha.
Nikushukuru.
Asante.